Al Merrikh yaitega Yanga Kigali. Kikosi cha Yanga kinaendelea kujifua jijini Dar es Salaam kabla ya Alhamisi kupaa kwenda Kigali kuwahi pambano la kwanza la raundi ya pili ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh ya Sudani. Wasudani hao wakiwa wenyeji wa mchezo huo wametangulia mapema jijini humo wakiandaa mtego wa timu hiyo. Iko hivi, kutokana na kuwepo vita huko Sudan, Al Merrikh ilihamishia maskani yake Rwanda na kucheza mechi zake za kimataifa jijini Kigali dhidi ya Otoho ya Jamhuri ya Kongo katika mechi iliyopigwa uwanja wa Huye, lakini safari hii imehamishia mchezo dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Kigali Pele, lakini Merrikh ni kama imeitega Yanga kiaina. Tayari Yanga imejaza mabasi yasiyopungua 10 ya mashabiki wanaotarajia kwenda Rwanda kuipa sapoti timu yao, lakini hadi sasa ukiachana na uongozi hakuna shabiki hata mmoja mwenye tiketi ya kuingia kwenye uwanja huo wa Kigali Pele unaobeba mashabiki 22,000 tu. Wenyeji hao hawajatoa idadi ya mashabiki watakaoingia uwanjani kwenye mchezo huo na wala hakuna tiketi zilizoanza kuuzwa, hali inayoweza kuwa ni kibano kwa mashabiki wa Yanga wanaoanza safari hiyo kesho kuwahi pambano hilo litakalopigwa Jumamosi kabla ya timu hizo kurudiana wiki ijayo jijini Dar es Salaam. Hata hivyo, ofisa habari wa shirikisho la soka Rwanda FERWAFA Julius Karangwa amekiambia chombo kimoja cha habari nchini kuwa mechi ni Al Merrikh ambao ndio wenyeji wenye uamuzi wa mambo mengi kwa sasa, lakini anachojua tiketi zitaanza kuuzwa wiki hii kwa njia ya mtandao na haitazidi mashabiki 22,000 ambao ndio watakaoruhusiwa kuingia kucheki mchezo huo. Nikinukuu alichokizungumza anasema hivi: Merrikh ndio wenyeji mchezo huo. Sisi shirikisho tutatimiza wajibu wetu na kusaidia pale tutapohitajika. Hivyo mambo mengi wamepanga wao, lakini kuhusu tiketi wiki hii utatangazwa utaratibu wa kununua mtandaoni, amesema Karangwa. Kwa upande wa kocha mkuu wa Al Merrikh Osama Nabi amesema ishu ya tiketi ni mambo ya uongozi, naye akili yake yote ipo kwenye kutengeneza timu, huku akikiri Yanga ina ubora kwa sasa. Nikinukuu maneno yake anasema hivi: tunaendelea na maandalizi ya timu na akili yetu kubwa ipo huko. Tunajua ubora wa Yanga, hivyo tunajipanga kuwakabili na lengo ni kupata matokeo mazuri kabla ya mechi ya marudiano, amesema Osama Nabi. Licha ya kwamba Yanga ina vibe la mashabiki wengi mjini Kigali na maeneo yake ya jirani tofauti na ilivyo Merrikh, lakini Wasudani hao huenda wakawa na faida kubwa zaidi, kwani waliweka kambi ya maandalizi ya msimu huu yaani pre-season nchini Rwanda tangu mwezi uliopita. Hivyo wamezoea mazingira ya viwanja na mambo mengi ya nchini humo tofauti na ilivyo Yanga. Ikiwa nchini Rwanda, Merrikh ilicheza mechi tatu za kirafiki dhidi ya Bugesera, ilipigwa mabao 3-1, ikatoka suluhu na Kiyovu Sports na kisha kulala bao 1-0 kwa watetezi wa ligi kuu ya nchini humo Rayon Sports. Kabla ya mechi hizo za kirafiki, Merrikh ilipenya raundi ya pili kwa kuing'oa AS Otoho ya Congo Brazzaville kwa faida ya bao la ugenini baada ya kutoka sare bao 1-1 ugenini mjini Brazzaville na draw ya 0-0 nyumbani. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.